Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Siku kadhaa nyuma, msanii wa kizazi kipya Dogo Sajent alitangaza kuja na ngoma yake mpya iitwayo Mapenzi Basi, na alianza kuipromote kwenye social medias as we know. Kimfano kama kina TikTok, watu wanifanyia sana challenge ile kionjo chake cha wimbo wake mpya wa Mapenzi Basi, na alitangaza leo ndiyo nyimbo itatoka rasmi. So Sajent amekuja na taarifa kwenye kurasa yake ya Instagram ambayo anasema kama ifuatavyo: "Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana baada ya watu waliokuwa wakiziendesha akaunti zangu za digital kuziuza kwa watu wengine. Tumekuwa tukifuatilia hizi akaunti kwa muda sasa bila mafanikio yoyote. Ndiyo maana hata nyimbo yangu ya Mazombi haipo kwenye akaunti zangu, sababu ni hawa watu kuzikatalia. Nimemwachia Mungu atanilipia. Nimeamua kuanza upya na naomba mashabiki zangu kusogeza tarehe ya wimbo wetu pendwa Mapenzi Basi mbele mpaka tarehe 15 ili kuweka sawa akaunti mpya, na nitapatikana kwenye digital platform zote kama slide ya pili inavyoonyesha. Mdogo Sajent, hizo ndio akaunti zangu mpya mtakazonipata mashabiki zangu, naomba mkafollow na kusubscribe pia." Ameandika hivyo Mdogo Sajent kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, and then ukienda pale slide ya pili jina linaonekana ni Mdogo Sajent TZ, yani ndo atapatikana kwenye platform zote kuanzia Spotify na YouTube na kwingineko huko. So fanya kwenda kusubscribe hapo na kufollow na kusikiliza ama kukaa attention kwa ajili ya kusikiliza kazi zake Boomplay, Apple Music, Deezer na kwingineko kote bana, balaa zito, na tunaelewa kwamba na ndio maana hata mashabiki walikuwa wanajiuliza kwa nini ile nyimbo ya Mazombi ipo kwenye akaunti ya Chino Kid. Kumbe moja kati ya sababu ni hii hapa ambayo Dogo Sajent amesema kwamba watu waliziuza akaunti zake wale ambao waliokuwa wanasimamia bana, balaa sana ile. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media.